Kuna watu wote, kuna huu mjengo cheki huu. Hii ni nyumba ya vyumba viwili simple. Hapa kuna sebule, inakuja sehemu sebule, dining na jiko zimeungana. Unaona nyumba fulani hivi, sebule, dining na jiko zimeungana kama inavyoonekana. Mtaiona full view tukishamaliza kutengeneza. Haya, hapa kama unavyoona hii ni road au tunasema ni sehemu fulani corridor, lakini corridor hii ni kubwa, maana unaona milango yote ya kuingia ndani ya nyumba hii, kwa sababu ina milango miwili ya kuingia mbele na nyuma, lakini milango yote ukiingia tu ina access kwenye hii corridor. Lakini kizuri ni kwamba hii milango sio ile ambayo ni open, yani unaweza kaona mlango wa huku na wa huku unaweza kaona nje. Imetengenezwa kwa design ya tofauti, unaona kama unavyoona, unaingia hivi, ukiingilia huku unakutana na hii milango miwili ambayo ni ya vyumba viwili, alafu ukiingilia upande huu ambao itakuwa ni nyuma, huku unakutana na huu mlango ambapo unakutana na mlango wa kwenda huku choo bafu pia choo na bafu. Sasa choo hii na bafu inadesainiwa hapa katikati, utakuja kuona hapa katikati kuna kiukuta inatenganisha huku kuoga huku choo, kama unavyoona ni choo kikubwa ambacho kina square mita 4. Sasa square mita 4 ni pakubwa kisenge, unaona pakubwa. Alafu unaona chumba cha kwanza hiki hapa. Chumba hiki kimedisainiwa vizuri, unaona kimewekwa na sehemu nzuri ya kuweka kabati lako. Unaona kabati linaendana na huu ukuta, maanisha sasa itakuwa ni simple sana hata kwenye kufua nguo. Alafu kuna chumba kingine hiki hapa ni kikubwa ambacho unaweza kutumia kama master bedroom, lakini kina sehemu ya kabati kama inavyoonekana. Utaiona nyumba hii ikiwa imekamilika vizuri. Endelea kuwa nasi.